Tangu ilipotoka dunia kwetu ni hadithi, inakoelekea dunia nako ni hadithi kwa wengine. Kujitambua na kujiheshimu kunatokana na kujifunza kila siku. AlFatah TV Online inakupa fursa ya kujifunza kwa misimu. Kutana na wanahistoria waliobobea kupitia kipindi cha Nyakati
Huyu Mkamandume swahibul maqam alikuwa akiitwa, sio ile kukamua wanaume kama wanavyosema, hapana. Swahibul maqam, Mkamandume ndio alikuwa akiitwa. Kwa hivyo yeye ndio alitawala pale Pemba, na asili yake ni Diba.
Hapa tulipo tupo katika hifadhi hii ya mji wa Kilwa Kisiwani. Huu mji wa Kilwa hapo zama za kale haukuwa mji pekee, bali hii ndiyo ilikuwa nchi.
Okello hakuwa chochote. Laiti kama wasingempa radio station kuwa wewe ndo tangaza mapinduzi, na walimpa si kwa lingine, lafidhi yake.
kila siku za Jumamosi saa 5 kamili asubuhi.
Njoo Alfatah, utajifunza kwa dhati, ndiyo kituo sahihi kinachoendana na wakati.
Karibu mtazamaji wa AlFatah TV Online. Wiki hii katika kipindi cha Nyakati tunakuletea simulizi ya mwanamke aliyethibitisha kwamba nguvu ya kweli haipimwi kwa ukubwa wa sauti, bali kwa kusimama katika kile unachoamini. Tunapozungumzia wanaharakati waliobadili historia, mara nyingi majina yanayotajwa ni ya wanaume au wanawake kutoka ulimwengu wa Magharibi. Lakini historia ina wanawake wa Kiislamu waliopigania dini yao kwa elimu, subra na uthabiti, huku majina yao yakisahaulika na wengi. Mmoja wao ni Zainab Al Ghazali. Alikuwa mwanamke aliyethibitisha kwamba mwanamke wa Kiislamu anaweza kuwa nguzo ya mabadiliko katika jamii bila kuacha misingi ya dini yake. Zainab Muhammad Al-Jubail Al-Ghazali alizaliwa mwaka 1917 nchini Misri ndani ya familia iliyomlea katika misingi ya Uislamu. Tangu akiwa mdogo, alionyesha mapenzi makubwa kwa dini, elimu na kusaidia wengine. Kadri anavyokuwa, alianza kujifunza Qur'an, hadithi na elimu mbalimbali za Kiislamu. Maarifa aliyoyapata hayakubaki kwake pekee, bali aliyatumia kuelimisha wanawake wengine kuhusu dini yao na wajibu wao katika jamii. Alikuwa akiamini kwamba mwanamke akielimika, basi familia huelimika, na familia ikielimika, jamii nayo hubadilika. Baada ya kukomaa kielimu, Zainab Al Ghazali alianzisha mikutano ya kuwafundisha wanawake wa Kiislamu na kuhamasisha kushikamana na dini yao. Hotuba zake zilivutia maelfu ya wanawake nchini Misri. Alikuwa akiwafundisha kwamba mwanamke ana nafasi kubwa katika kujenga umma kupitia elimu, malezi, maadili na dawa. Katika kipindi ambacho kulikuwa na misukosuko ya kisiasa nchini Misri, harakati zake zilianza kutazamwa kwa wasiwasi na serikali. Hatimaye alikamatwa na kufungwa gerezani. Akiwa gerezani, Zainab Al Ghazali aliteswa, alifanyiwa vitisho na kuwekwa katika mazingira magumu kwa lengo la kumlazimisha aachane na misimamo yake, lakini hakusalimu amri. Aliendelea kuwa na subra, akimtegemea Allah na kuamini kwamba haki inaweza kuchelewa kushinda, lakini haiwezi kufutika. Hapo ndipo tunajifunza maana halisi ya tawakkul katika maisha yake yote. Zainab Al Ghazali hakuwahi kuona hijabu kama kizuizi cha mafanikio. Alihutubia, aliandika, alifundisha na aliongoza shughuli za kielimu akiwa na utambulisho wake wa Kiislamu. Maisha yake yanatukumbusha kwamba hijab haimnyimi mwanamke elimu, heshima wala nafasi ya kutoa mchango kwa jamii. Mwanamke hahitaji kuacha utambulisho wa Kiislamu ili asikike au aheshimiwe. Heshima ya kweli huanza kwa Allah na baada ya hapo huja kwa watu. Baada ya kutoka gerezani, aliendelea na kazi ya kuandika na kufundisha. Miongoni mwa maandishi yake yanayojulikana zaidi ni kitabu cha Ayyam min Hayati, yaani siku katika maisha yangu, kitabu ambacho kimeeleza maisha yake kwa ujumla. Kupitia maandishi yake, Vizazi vingi vimeendelea kujifunza kuhusu subra, uthabiti na kumtegemea Allah katika nyakati za mtihani. Zainab Al Ghazali alifariki dunia mwaka 2005 akiwa ameacha historia kubwa ya mwanamke aliyesimama imara kwa ajili ya dini yake. Ingawa leo jina lake halisikiki sana kama ilivyo kwa baadhi ya wanaharakati wengine, mchango wake unaendelea kuishi kupitia vitabu vyake na maisha aliyoyaishi. Mtazamaji, huenda dunia ikasahau jina lako, lakini Allah hawezi kusahau hata chembe ya kheri uliyowahi kufanya kwa ajili yake. Usikose kuendelea kuwa nasi kila Jumamosi katika kipindi cha Nyakati. Tutakuwa tunakuletea simulizi zenye alama kubwa katika historia. Zaitun Juma, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.